Jina langu ni Chichi Josephine Kariuki, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloe. Karibu sana kwenye taarifa zetu. Watu watatu wamefariki dunia na wengine kujeruhiwa katika ajali ya barabarani Mwea kuelekea Makutano, kaunti ya Kirinyaga. Ajali hii ilitokea baada ya magari mawili yaliyokuwa yakisafirisha muguka kugongana na pikipiki. Kufuatia ajali hii, wakazi eneo hilo wameomba suluhu la kudumu, wakisema vifo vingi vimetokea katika eneo hilo. Sheila Chelangat anatufungulia taarifa hizi.
Ajali hii ilifanyika Jumapili asubuhi katika barabara hii kuu ya Mwea kuelekea Embu. Walioshuhudia wakidai kuwa ajali hii ilitokea baada ya moja ya magari mawili ya kusafirisha muguka yaliyokuwa yakishindana kugongana na pikipiki na kisha kubingiria mara kadhaa.
Sasa kulikuwa na kipikipi kwa barabara ilikuwa inakuja, wakienda kwa overtake ndio waligonga hiyo mtu wa nduthi.
Pikipiki alikuwa amepanda, kulikuwa na tuktuk mbele yake, akai overtake. Akienda kumaliza kui overtake juu hao nao walikuwa barabara zote mbili walikuwa wamepelekana, wakakuja kuwa wamemchukua mtu wa pikipiki akakufa hapo hapo, mtu wa gari akakufa hapo hapo.
Waliojeruhiwa walikimbizwa katika hospitali iliyoko karibu kwa matibabu. Wakazi wa eneo hili hata hivyo wameitaka serikali kuwapa suluhu la kudumu, wakitaja kuwa barabara hii ina rekodi visa vingi vya ajali.
Hizi gari zimekuwa zikisababisha ajali sana kwa hii barabara, mostly kutoka Mwea Ngurubani up to Makutano, wamekuwa wamecost accident mingi sana. 99% wamekuwa wakiua watu, watoto wanaachwa bila wazazi, juu hata mbio unashindwa wanaendanga wapi.
Sasa watu watuwekee tu bumps kwa hii barabara ama waipanue ikuwe kubwa. Sababu hii barabara ni ndogo na wanakimbia. Lakini at least ikiwa highway ikiwa pana tuta minimize hiyo mambo.
Wakazi hawa aidha wamewataka madereva wa magari yanayosafirisha muguka kuzingatia kanuni za trafiki.
Mostly hawa watu wa miraa, hebu waache ku overspeed na ku overlap. Hiyo ndio kitu mostly yenye inaua watu hapa.
Miili ya waliofariki sasa inahifadhiwa katika hospitali ya Kerugoya Level 5. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.